Yeah, kama jinsi nilivyokuwa nazungumza kwamba leo ni tarehe 19 Novemba 2025. Of course ni siku ya Jumatano, si ndio? Ambapo dunia inaadhimisha siku ya wanaume duniani. Sasa nikasema nipige story mtaani niulize baadhi ya wadau kwamba especially kwa watu wa kike niulize hivi ni vitu gani ambavyo watu wa kike wanakuwa hawavipendi kwa wanaume ambavyo wanatamani wanaume tubadilike, umeelewa? Sasa kupitia siku hii ya leo ambapo ni siku ya wanaume duniani, hebu ngoja nipige story na wenetu afa tuelekeze bana, ni vitu gani ambavyo kama wanawake wanakuwa hawavipendi kwa wanaume ambavyo wanatamani kwamba kupitia siku hii ya leo tujirekebishe, si ndio? Mama, mambo vipi?
Safi, habari nzima.
Kama kawa mzima. Wanakuita nani?
Naitwa Margaret Salome Paul Ezekiel au Mama Farhat au Mama Lee.
Mama Farad. Una kipaji gani?
Mimi kipaji ambacho ninacho, nilishaimbwa sana na wasanii kipindi hicho cha miaka yangu.
Back in days, eh.
You those yep. Mimi kwa wanaume ninachopenda wabadilike. Kuna ile kitu tunapenda sisi kuwapeni nyinyi first priority, lakini nyinyi mnashindwa kuitumia ile first priority, mnakuwa kama mnatukandamiza katika ile jambo.
Hapo hapo pazuri hapo. First priority kama ipi mfano?
Kwa mfano, naweza nikamwambia mume wangu kila kitu, wewe hiki utakisimamia, itakuwa hivi, itakuwa vile, lakini yeye akinyanyuka akitaka kwenda labda kuseme labda kunywa au kufanya nini, hawezi kuniambia mimi ambaye niko naye ndani, lakini wale wa nje wataenjoy vizuri tu.
Anawaambia wewe ambaye ndo mkewe asemi.
Ehe, asemi ehe, na hata akipata tutatafuta vizuri, tukishapata anatumia huko.
Kingine ambacho upendi?
Ambacho sipendi pia kwa mwanaume ni kujali familia. Wengi hawapendi kuifikiria familia, wanafikiria vitu vya nje tu, lakini vya ndani wanasahau.
Wewe hapo ulipo sasa hivi una familia, namaanisha kwamba watoto, mume.
Ndio, nina mtoto mmoja na wajukuu wawili.
Majukumu ya mwanaume kwenye ya mume wako kwenye familia yako ni yapi hasa?
Majukumu ya mume wangu kwenye familia yangu ni kunilea mimi kama mimi na kunitunza, kwa sababu hakuna mwanamke mbaya, lakini ni wewe utakavyomlea mke wako. Ndio maana hata siku hizi ukienda hata kwenye magari wameandika hadi yale mapepe, kama unampenda mwanafunzi mnunulie mke wako uniform.
Wewe unahisi ana perform vipi mwanaume wako sasa?
Mume wangu mimi, to be honest, he's not that bad enough, lakini pia kuna vidogo vidogo tu ambapo anapungukiwa.
Anapungukiwa navyo. Sawa, mimi nimekuelewa. Basi kwa ujumla wake, wewe kama mwanamama, kama mzazi, kama mke, lakini kwa ujumla wake, hebu tuambie sasa ni kitu gani kwa tunapaswa sisi kubadilika watu wa kiume kwa kuzingatia hii leo ni siku ya wanaume duniani. Kwa ujumla wazungumzie wanawake wenzako ambao wako nyuma yako.
Aha, nimekuelewa pointi yako. Sasa mimi nilikuwa ninaomba ingekuwa kama walivyokuwa baba zetu zamani, walivyokuwa wanawajali baba zetu, walivyokuwa wanawajali mama zetu, tuendelee kuishi kama vile. Mimi sina, yani siwezi kuzungumza mengi kwa sababu yamenijaa hapa, ila mimi kama mwanamke, kama mtu mzima mwenye miaka yangu 47 ninavyozungumza hapa, napenda wanaume jamani, mtuonee huruma.
Of course ni sawa unavyozungumza kwamba tukonee huruma, lakini kumekuwa kuna msemo ambao vijana wengi ama wanaume wengi huwa wanakuwa wanazungumza, wanasema kwamba wanaume wengi huwa wanawahi kupoteza maisha kwa sababu na stress za wanawake zao ama watu wao ambao wanaishi nao kwenye ndoa. Hii kwenu kama watu wa kike, hii imekaaje? Ni kweli kwamba wanawake ndio mnakuwa ndio the source ya wanaume kupoteza maisha, kufariki mapema kwa sababu mnakuwa mnawapa challenges nyingi sana kwenye mahusiano?
Sikiliza, kwa elimu yangu kidogo niliyosoma, problem is wanaume mnapenda kukaa na kitu moyoni, hamfunguki.
Ndio maana tukaumbua kwa wanasema
Na sisi wanawake midomo yetu tunapoongea vile tunatoa ile sumu, ila nyinyi mnakaa navyo. Sasa ile siku ya kutaka kuja kuvitoa ndo pale, hata kama ni mshipa mkubwa wa damu utapasuka na kila kitu. Na ndio maana hata ukienda kwenye nyumba nyingi Utakuta nyumba ile mjane, nyumba ile mjane, nyumba ile mjane, kwa sababu nyinyi mnakaa na vitu hapa.
Sasa hebu tushauri kama wanaume tufanyeje kwenye hiyo sekta hapo?
What I can say is to be honest and to be open. Once you feel that hichi kitu kimeniuma, funguka.
Okay, kwa kuzingatia leo ni siku ya wanaume duniani, una chochote cha kumwambia sasa hivi mpenzi wako, mume wako ambaye Sebastian, mwambie lolote, hebu shika mic afu mwambie chochote pale vile.
Mume wangu Sebastian. Sebastian George Mpeta, nakupenda sana mume wangu. Tena nakupenda mno mno kuliko unavyodhani. Mnyamwezi wangu, nakupenda.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.